Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu za Kariakoo Derby, takwimu za Kariakoo Derby kuanzia msimu wa mwaka 2017 mpaka mwaka 2018 mpaka msimu wa mwaka 2023 mpaka mwaka 2024. Lakini unaambia Oktoba hii 19 hakuna kisingizio. Je, unadhani ni kweli? Kariakoo Derby kuanzia Septemba 30 mwaka 2018 Simba Sports Club walitoka 0-0 pamoja na Yanga 0, hawakufungana. Lakini Januari 4 mwaka 2020 Simba Sports Club alishinda mabao mawili huku wananchi Yanga nao wakishinda mabao mawili. Machi 8 mwaka 2020 wananchi Yanga walishinda goli moja huku Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi Simba wakitoka sufuri pasipo kufunga goli. Novemba 7 mwaka 2020 Yanga Sports Club walishinda goli moja huku Simba Sports Club nao wakishinda goli moja. Lakini kwenye upande wa Januari 3 mwaka 2021 wekundu wa Msimbazi Simba sufuri hawakufunga, lakini Yanga walishinda bao moja. Disemba 11 mwaka 2021 wekundu wa Msimbazi Simba sufuri hawakufunga goli, lakini pia wananchi Yanga nao hawakufunga goli, walitoka 0-0. Lakini Aprili 30 mwaka 2022 wananchi Yanga hawakufunga goli, lakini pia Simba Sports Club nao hawakufunga goli lolote. Oktoba 23 mwaka 2022 wananchi Yanga walishinda goli moja huku Simba Sports Club nao wakishinda bao moja. Aprili 16 mwaka 2023 Simba Sports Club walishinda goli mbili huku wananchi Yanga wao wakitoka sufuri pasipo kuzitikisa nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba. Novemba 5 mwaka 2023 Simba Sports Club walishinda goli moja, wananchi Yanga wao wakishinda mabao matano. Lakini Aprili 20 mwaka 2024 Yanga Sports Club walishinda bao mbili huku Simba Sports Club wakishinda goli moja. Lakini unaambiwa Oktoba hii 19 hakuna kisingizio. Je, unadhani maneno haya na ukweli? Ikiwa wananchi Yanga walifanikiwa kuwatikisa wekundu wa Msimbazi Simba kichapo cha goli 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini mechi ya marudiano nyingine tena Yanga walishinda mabao mawili huku wekundu wa Msimbazi Simba wakishinda goli moja tu, yani pointi tatu. Michezo ya raundi mbili zote walishinda tu wananchi. Je, unadhani katika dabi hii ambayo inaenda kuchezeka tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 11 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, je, unadhani alama tatu watazichukua wekundu wa Msimbazi Simba au watachukua Yanga? Je, unadhani kweli wekundu wa Msimbazi Simba watakubali tena unyonge wa kupigwa tena kama walivyopigwa na wananchi? Wewe ni yapi maoni yako? Unaiona hii dabi kuwa tamu yenye utamu aina gani? Je, unadhani itakuwa ni dabi yenye raha ya kipekee kwa aina gani? Hebu tudondoshe maoni yako hapo, tutumie komenti zako hapo, na tutakachokifanya tutazipitia, lakini pia tutakujibu. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media.